Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Samson Fredrick. Nimeokoka na nampenda Yesu. Ni mwalimu wa masomo mbalimbali ya uhusuyo mahusiano, malezi bora ya watoto, biashara, uchumi na masomo mbalimbali ya kibiblia. Leo nina topic nzuri ambayo natamani nikuletee. Lakini kabla sijaendelea niombe ubonyeze maneno yaliyoandika subscribe, lakini pia ubonyeze kikengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata mafundisho ambayo tunayaweka katika channel yetu. Okay, leo topic ambayo naenda kuzungumzia, ninakwenda kuzungumzia sababu za ndoa nyingi kuvunjika. Sababu za ndoa nyingi kuvunjika. Ni kweli tumeona ndoa zinakuwa zinafungwa, watu tunafurahi, tunasherehekea, wazazi, wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki wanashangilia, wanafurahi kwamba yamkini mtoto au ndugu au marafiki wameingia katika ndoa. Lakini cha ajabu ni kwamba ndoa hizi zinakuwa ni ndoa ambazo hazidumu kwa muda mrefu, na unaweza ukakuta zimetumika gharama kubwa, mamilioni ya fedha yametumika, wengine wametumia milioni 20, wengine wametumia milioni 25, wengine wametumia milioni 30, wengine wametumia mpaka milioni 50 kutengeneza harusi na sherehe kubwa ya kifahari, lakini baada ya muda mchache ndoa inavunjika. Wengine niliwahi kusikia kwamba kuna ndoa ambayo imefungwa ndani ya siku moja, yani walivyoenda honeymoon tu ile wamelala asubuhi yake wameachana. Wengine ndani ya wiki moja wameachana, wengine ndani ya mwezi mmoja wameachana. Sasa nini sababu ambazo zinasababisha watu kuachana? Yaani wanakutana vizuri, wanapendana vizuri, wanakuwa pamoja vizuri, lakini baada ya muda mfupi wanajikuta ndoa yao wameachana. Kumbuka kila mmoja anaingia kwenye ndoa anatamani aishi kwenye ndoa, afurahie maisha, apate watoto, jenge familia. Lakini kwa nini? Nini chanzo? Nini sababu za ndoa hizi kuvunjika mara kwa mara? Na takwimu inaonyesha ndoa zinavunjika kila siku, kila siku iendao kwa Mungu kuna migogoro mizito na ndoa zinavunjika kila siku. Nini sababu? Basi tega sikio ili niweze kukueleza sababu za ndoa nyingi kuvunjika. Namba moja, sababu ya kwanza ambayo inasababisha ndoa nyingi kuvunjika ni migogoro ya mara kwa mara katika ndoa. Migogoro ya mara kwa mara katika ndoa. Pakiwa na ndoa yenye migogoro ya mara kwa mara ni sawasawa na mtu au mtoto ambaye anaumwa mara kwa mara, anakuwa anaumwa mara kwa mara. Nikuhakikishie afya ya huyu mtoto itakuwa inadhoofu kila siku kwa sababu ya magonjwa. Migogoro katika ndoa ni sawasawa na magonjwa, ni sawasawa na mtoto mwenye kifafa. Ni hatari sana kuwa na migogoro ya mara kwa mara kwenye ndoa. Kwa hiyo unapoona upo kwenye ndoa na unakuwa na migogoro ya mara kwa mara, ukikaa siku moja bila migogoro unamshukuru Mungu. Baada ya siku mbili tatu mmeingia kwenye migogoro, mnaanza kusuluhishwa, mnakaa siku mbili mnaingia kwenye migogoro, mnasuluhisha. Baada ya siku tatu tena mnaingia kwenye migogoro, mnasuluhishwa. Na ndoa yenye kuwa na migogoro mingi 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 ya mara kwa mara, ndoa hiyo inakuwa iko kwenye hatari, inakuwa kwenye hatari ya kuvunjika. Kwa hiyo migogoro ya mara kwa mara ni sawasawa na degedege ambayo inaweza ikawa inasababisha au inafanya afya ya mtu anayeumwa idhoofu. Kwa hiyo ukiona upo kwenye ndoa ambayo ina migogoro ya mara kwa mara, ushauri ni kwamba ni vizuri mkae chini, mjue tofauti yenu, wapi ambapo mnasababisha mtofautiane, myajenge, myazungumze, kwa sababu ndoa ni ya kwenu. Hakuna mtu ambaye anatakiwa awaingilie nyie, lakini wenye maamuzi ya kujenga au kubomoa ndoa yenu ni ninyi wenyewe. Kwa hiyo ni jukumu la wanandoa kukaa chini na kuona namna gani wanaweza wakaondoa sababu ambazo zinafanya wawe na migogoro mara kwa mara. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni migogoro ya mara kwa mara huwa inasababisha ifikie mahali watu waachane. Migogoro inapozidi watu huwa wanaona bora tuachane. Na ndio chanzo ambacho kinaweza ikasababisha ndoa nyingi pia kuvunjika. Jambo la pili, tabia ya kuwa na michepuko nje ya ndoa. Tabia ya kuwa na michepuko nje ya ndoa. Tabia ya kuwa na michepuko nje ya ndoa. Unajua, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akafurahi kuona mwenzi wake ana michepuko nje ya ndoa. Na hii imekuwa ni sababu kubwa sana ambayo inawafanya watu wengi wajikute wanatamani kuachana na ndoa zao. Kwa mfano, ni rahisi sana wamama kuwafumania waume zao na ndoa zikaendelea, lakini ni ngumu sana, ni ngumu mno mwanaume kumfumania mke wake na ndoa ikaendelea. Ni ngumu mno. Kwa hiyo utakapoona umeanza tabia ya kuwa na michepuko, aidha wewe ni baba au aidha wewe ni mama, ujue kabisa unaipelekea ndoa yako kwenye hatari kubwa sana ya kuvunjika wakati wowote, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anapenda mwenza wake aingie kwenye michepuko. Kwa hiyo ni sababu ya pili ambayo inaweza ikasababisha ndoa yako ivunjike kabisa, ivunjike kabisa. Na wapo watu wengine ambao waliwafumania wenzi wao, na kuanzia hapo walipowafumania ndipo ilipokuwa mwanzo wa ndoa zao kuvunjika. Kwa hiyo hii ni sababu ya pili ambayo inasababisha ndoa nyingi sana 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 kuvunjika. Na mwingine ameweza kukuta tu message kwenye simu ya mwenzi wake anachati na mchepuko wake, hapo hapo alipoona hakutaka mjadala, hakutaka kusuluhishana wala nini, ndoa nyingi zikavunjikia hapo. Kwa hiyo ni sababu ya pili ambayo inasababisha ndoa nyingi kuvunjika. Ushauri ili ndoa yako isivunjike, jitahidi kukaa njia kuu, acha michepuko. Jambo la tatu, wanandoa kusikiliza sana maneno ya watu wa nje. Wanandoa kusikiliza sana maneno ya watu wa nje. Unajua kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ndoa inajengwa na watu wawili. Ndoa inajengwa na watu wawili. Wanandoa wanapokuwa ni watu wa kusikiliza sana maneno ya watu wa nje, ni rahisi sana kushindwa, kwa sababu Waswahili wanasema hata mbwa anayewinda vizuri akipigiwa miluzi mingi anaweza asiwe mwindaji mzuri. Kwa hiyo unapokuwa unapenda sana kusikiliza maneno sana ya nje kuliko kukaa nyewe wawili na kuyajenga mambo yenu, mnaweza mkajikuta ndoa yenu inaingia kwenye matatizo makubwa na changamoto kubwa kwa sababu ya kupenda kusikiliza maneno ya watu wa nje. Ni vizuri ndoa yenu mkae chini wenyewe, mshauriane wenyewe namna ambavyo mnaweza mkaiboresha ndoa yenu, kwa sababu ndoa inajengwa na watu wawili. Sababu namba 4, wivu kupita kiasi. Wivu kupita kiasi. Kuna watu ndugu zangu wana wivu uliopindukia. Wivu kupita kiasi. Unakuta kama ni mwanaume, yani ana wivu kupita kiasi. Mke wake tu akienda dukani akachukua dakika mbili tu amechelewa labda kupata huduma, tayari ni kesi. Yaani kuna watu wana wivu, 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 wivu uliopindukia. Yaani hata message ikiingia anatamani ajue nani huyo katuma message. Akipokea simu akimaliza kuongea, nani kakupigia simu saa hizi? Yaani ni watu wenye wivu, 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 wivu uliopindukia. Na ukiona unaishi na mtu mwenye wivu sana uliopindukia, utakuwa uko kwenye hatari kubwa sana. Na wivu sio mbaya, lakini wivu uliopindukia unaweza ukasababishwa na kwamba yamkini huyo mwenye wivu uliopindukia kupita kiasi, yeye mwenyewe sio mwaminifu kwenye ndoa yake. Hilo linaweza ikawa namba moja. Au yamkini wivu uliopindukia kiasi hicho umesababishwa na tabia yako wewe, labda ulichepuka alafu akakusamee. Kwa hiyo akiona tabia ambazo zinataka kujirudia kama za mwanzo, anakuwa anashikwa na wivu. Lakini panapokuwa na wivu kupindukia, hii ni hatari, ni sababu ambayo pia muda wowote inaweza ikaweka ndoa yenu kwenye hatari. Jambo la tano au sababu ya tano, mmoja kati ya wanandoa kuwa dhaifu katika tendo la ndoa.
Unajua hakuna ndoa pasipokuwa na tendo la ndoa. Ndoa inaunganishwa na tendo la ndoa. Pakitokea sababu ya kuonesha kwamba mwanandoa mmoja hana uwezo wa kushiriki vizuri tendo la ndoa, hii inaweza ikawa sababu ya wanandoa wengi kuachana na kuwa sababu ya wanandoa wengi kuachana. Kisheria ni kwamba kama ikibainika kwamba mmoja hana uwezo wa kufanya tendo la ndoa kabisa, hana uwezo kabisa wa kufanya tendo la ndoa, ndoa inaruhusiwa kuvunjwa kwa sababu ni lazima ndoa iunganishwe na tendo la ndoa. Ni lazima ndoa iunganishwe na tendo la ndoa, na wachungaji hawawezi wakafunga ndoa na mtu asiyeweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wameingia kwenye ndoa alafu mwisho wa siku wamekutana na changamoto kwamba mwenzi wake ambaye ameingia naye kwenye ndoa hana uwezo kabisa, hana uwezo kabisa. Na kuna wanaume wengine sehemu zao za siri zinakuwa yani ni kama kingozingozi tu, hawezi kukutana na mwanamke kabisa. Sababu kama hizo zinaweza zikasababisha ndoa kuvunjika. Ndio pale unashangaa mtu wameoana, wameingia kwenye ndoa, wametoka kwenye harusi, wanafika honeymoon, unashangaa maombi yanaanza kupangwa. Wiki ya kwanza maombi, wiki ya pili maombi, wiki ya tatu maombi. Mtu anashangaa mbona hatukutani kimwili? Kumbe kuna changamoto. Ndoa yoyote yenye changamoto namna hii huwa haifiki mbali, huwa inavunjika. Kwa hiyo sababu ya tano ni mmoja kati ya wanandoa kuwa dhaifu katika tendo la ndoa, inasababisha ndoa nyingi sana kuvunjika. Jambo la saba, magonjwa. Magonjwa. Kuna wengine wanaweza wakawa kwenye ndoa, wamekaa vizuri, wameishi vizuri, wanaelewana, wanapatana, wanapendana, lakini inapotokea mmoja amepata magonjwa ambayo yanasababisha kutokuwa vizuri kiafya, mwingine huwa anafika mahali anakosa uvumilivu. Anakosa uvumilivu. Inawezekana labda mwingine amepata ajali, ameumia na amekuwa mlemavu wa kudumu. Sasa huyu mwenza mwingine amejitahidi kuuguza, amejitahidi kuuguza, na inafikia wakati sasa anashindwa kabisa. Hii inaweza ikawa ni sababu nyingine ambayo inaweza ikasababisha wanandoa wengine kushindwa. Lakini kwa sisi Wakristo haturuhusiwi kumwacha mke au mume kwa sababu ya labda mmeishi naye, mmezaa naye, alafu mwisho wa siku ampata ugonjwa ukaamua kumwacha. Hairuhusiwi. Hairuhusiwi. Kwa hiyo magonjwa yanaweza yakasababisha wanandoa wengine kuachana. Sababu ya nane, wanandoa kuishi mbalimbali kwa muda mrefu. Wanandoa kuishi mbalimbali kwa muda mrefu. Inaweza ikatokea kwamba yamkini mmeoana, mmeishi pamoja kwa muda, lakini mmoja akapata safari labda ya kimasomo, akapata labda uhamisho wa kikazi na sababu zingine kama hizo zikawafanya mwanze kuishi mbali. Mke anaishi mbali, mume anaishi mbali, na mkajikuta mnaishi mbali kwa muda mrefu. Kuna wengine wanaweza wakaishi mbali kwa muda wa miaka 5, 6, 7, wengine mpaka miaka 10. Kwa hiyo mnapokuwa mbali kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka mingi, hii nayo inaweza ikasababisha ikawa moja ya sababu ya ndoa nyingi kuachana, kwa sababu wanandoa wengine wanashindwa kuvumilia kukaa wenyewe kwa muda mrefu na wanajikuta wanaingia kwenye michepuko na kusababisha migogoro ambayo inaweza ikasababisha ndoa zao kuvunjika. Kwa hiyo kitendo cha wanandoa kukaa mbali kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, ni sababu ambayo inaweza ikasababisha ndoa nyingi pia kuvunjika. Lakini jambo la tisa, mwanandoa kushindwa kutimiza wajibu wake katika ndoa. Yaani mwanandoa anashindwa kutimiza wajibu wake katika ndoa. Hapa ni kwamba unaweza ukashangaa kwamba mwanaume hatimizi wajibu wake kama baba, mama hajui wajibu wake, baba yupo yupo tu, hakuna kinachoendelea, hakuna kinachofanyika, mama na yeye hajui wajibu wake, baba hajui wajibu wake. Ndio chanzo kinapoanzia migogoro mingine inaanzia hapo, kwamba mama unakuta anaanza kulalamika kwamba mahitaji muhimu hayapati kwa sababu tu baba hajui wajibu wake, na Pia baba anaweza akaanza kujikuta anaanza kulalamika kwa sababu mama hajui wajibu wake. Hii inaweza ikaanza kusababisha migogoro ndani ya ndoa ambayo inaweza ikapelekea ndoa kuvunjika. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja ajue wajibu wake na aweze kutekeleza wajibu wake katika ndoa ili ndoa iweze kuwa imara. Na sababu ya 10, kupishana kwa maono na mipango. Kupishana kwa maono na mipango. Mnapokuwa mmepishana maono na mipango, hapo ndipo chanzo cha migogoro, na migogoro hiyo inaweza kusababisha ndoa yenu kuvunjika. Kwa mfano, labda mmoja anatamani mweke priority, mweke kipaumbele mnunue uwanja, lakini mwingine anasema kabla ya kununua uwanja na kabla ya kujenga tununue gari. Tununue gari. Mwingine anaona gari ni la muhimu kwake, lakini mwingine anaona kiwanja ni cha muhimu. Kwa hiyo mnapoanza kupishana kwenye mambo ya msingi ya kutekeleza katika maisha yenu, ndipo chanzo cha migogoro kinapoweza kuinuka na kusababisha ndoa yenu kuwa katika hatari kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana muwe na maono yanayofanana. Mkae chini mpatane na kuwa na maono yanayofanana kuifanya ndoa kuwa imara. Na jambo la 11, kuyumba kwa uchumi. Unajua kuna watu wengine wanaweza wakakupenda kwa sababu uchumi wako uko vizuri, maisha yako yako vizuri. Na pale unapoyumba kiuchumi kiasi kwamba sasa hata mambo muhimu katika familia yanaanza kukosekana. Kama mlikuwa mnakula milo mitatu, mnaanza kula milo miwili. Kama mlikuwa mnakula milo miwili, mnaanza kula mlo mmoja. Hapo sasa ndipo utaona sasa mwenzi wako wa kweli. Wakati mwingine ndoa nyingine zinaweza zikavunjika kwa sababu ya kuyumba kiuchumi. Kuyumba kiuchumi. Na ushauri wangu hapo ni vizuri mke na mume wote kufanya kazi ili kuweza kusaidiana katika mambo ya kifedha, mambo ya kifedha. Na jambo la mwisho la 12, usiri uliopindukia kati ya wanandoa. Usiri uliopindukia. Unaweza ukakuta mwanaume ana mambo yake asili anayafanya, hataki kumshirikisha mke wake, na mwanamke kuna mambo yake asili anayafanya, hataki kumshirikisha mume wake. Mambo ya usiri uliopindukia ndani ya ndoa ni sumu kubwa sana ambayo inaweza ikaathiri ndoa na ndoa inaweza ikavunjika muda wote. Usiri ni kansa katika ndoa. Unaweza ukakuta mwanamke anajenga nyumba kwao kisirisiri kisirisiri. Inapotokea mwanaume anajua, tayari migogoro inaanza. Unaweza ukakuta mwanaume anafanya vitu kwa siri, anajenga nyumba kwa siri, anaanzisha miradi kwa siri. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta mke akijua, inaleta tena changamoto kubwa. Kwa hiyo unajikuta mambo yanakuwa ni mabaya na migogoro inainuka, mwisho wa siku ndoa inavunjika. Si shauri sana kuwa na usiri uliopindukia, kwa sababu ninyi ni mwili mmoja. Takiwa kushirikishana katika kila hatua ya maisha. Kwa hiyo tumeona hizi sababu 12, hizi ni sababu 12 ambazo zinasababisha ndoa nyingi sana, ndoa nyingi sana, ndoa nyingi sana kuvunjika. Na inawezekana katika sababu hizi 12 kuna sababu ambayo inaathiri ndoa yako kwa sasa. Unaweza ukaandika kwenye sanduku la maoni. Lakini pia inawezekana katika sababu hizi 12 nilizozitaja kuna sababu zingine ambazo nimeziacha. Naomba pia uandike kwenye comment hapo sababu ambayo unaona pia inaweza ikawa inasababisha ndoa nyingi kuvunjika. Ni mimi Samson Fredrick, mwalimu wako wa masomo ya uchumi, mahusiano, malezi bora ya watoto na mambo mbalimbali ya kijamii. Ninatokea Dar es Salaam, Tegeta, kanisa la PCCT chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon. Mungu awabariki. Nikuombe usiache kusubscribe, bonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe, lakini usiache kubonyeza kengele ili tunapoweka mafundisho na masomo mengine mbalimbali uwe wa kwanza kupewa taarifa. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Amen.